Yeah. Haleluya. Nataka ujifunze jambo, nataka ujifunze jambo kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha akili. Akili inaweza kukusaidia eneo dogo, pesa kidogo, ukafanyia makubwa. Eneo dogo, pesa kidogo, ukafanyia makubwa. Nataka utakaye kuna kuja Kikosi Kazi, ujue unaenda ni kuchota akili za kuishi katika jamii na jamii ikavutiwa na wewe. Ile eneo ni hatua 30 kwa hatua 20. Hatua 20 kwa hatua 30. Lakini ni zile ndogo ndogo, ukipima zile kubwa ni kama hatua 17 au 18 kwa 25, 27. Ila lina vyumba 15, lina vyumba 15, lina matundu 8 ya choo, lina sehemu tumejenga kanisa na hii sehemu ya wazi. Kanisa tukipingana mle ndani huwa tunatoka hapa nje. Nataka utakapokuja kusali Kikosi Kazi, unajua unakuja kuchota akili. Hata ile akili yale mliolishana, Mchungaji Mbarikiwa ni mkali sana. Mimi ni mkali uzembe, ni mkali kuishi kwa shida, ni mkali kuishi kwa kuteseka. Yaani mimi sipendi uteseke. Iwe ni ugonjwa, najua kuna mahali ugonjwa unaingilia. Mimi sianzi kuangusha angusha. Mimi naanza kushughulika ugonjwa unaingilia wapi. Pale unapoingilia ndo ndapoziba pale. Sisi tunaga kuangusha angusha ile, lakini kansa, hakuna mwenye kansa, hakuna mwenye kisukari, hakuna mwenye pumu, kwa sababu mapepo ni shida. Mapepo ndio maana unaonaga hawa wanaotoa mapepo wakienda mahali walipo mawaziri hawaanguki. Kweli mawaziri hawana dhambi kiasi kwamba hawana mapepo ya kuanguka. Wakienda Ikulu, wa Ikulu hawaanguki. Wakienda kwa wazungu, wazungu hawaanguki. Acha wale wazungu wawili watatu ambao ni dili tu za hapa na pale ili ionekane naye nguvu ya Mungu ipo, lakini wazungu wa Japani hawaanguki, ila unaona mambo yanakwenda. Au wote wanaofanikiwa na kuishi vizuri, kwani wanaanguka mapepo? Kwani hawana dhambi? Mapepo ni shida. Ukishaondoa shida, mapepo yanatoka. Mapepo hayakai, magonjwa hayakai, njia za kuishi. Kwa hiyo nataka nikufahamishe eneo dogo. Ukiangalia hapa tumefunika eneo lote la kanisa, lakini mwanga upo wa kutosha na mvua haitunyeshei. Nini? Tumeweka bati za mwanga. Kwa hiyo tunakuwa hata jua tunalipata, lakini halitufikii hapa. Mvua haitufikii ila jua tunalipata. Hii ni chumba namba 1. Sound room. Sound room ya kwanza ile pale ambayo tukiwa kanisani tunatumia pale, na ina vyombo vyake, ina booster humo, ina mixer humo. Kwa hiyo tukiwa kanisani tunatumia kule kule, tukiwa hapa nje tunatumia hivi vilivyoko hapo. Ukiangalia pana mixer, pana computer, pana booster, mixer nyingine, pana crossover, equalizer, wireless mic na vitu kadha wa kadha. Angalia tumeweka dari vizuri kabisa. Haka nika sound room tuliko ka plan kwa baada ya kuona tumekuja nje sasa kuwasiliana na watu wa kule ni kazi ngumu, tukaplani kwa gharama nafuu, lakini tukakaweka kawe gorofa. Tukaweka kawe gorofa hiki chumba namba 1. Baadaye hivi vyombo tunatazamia vitakuja pale juu. Ma sound engineer, watu wa sound watakuwa hapa juu. Nataka ufahamu inawezekana ukaishi kwa gharama nafuu. Unaweza ukaishi kwa gharama nafuu kwa vichache hivyo ulivyo navyo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo watu wa sound watakuwa hapa. Watakuwa hapa, watakuwa wanaangalia ibada kwa chini, wanaoperate na kuwasiliana na mtu anayetaka sauti iongezwe, watakuwa wanamcheki, wanamwangalia kwa chini kama watu wengi kadha wa kadha wanavyofanya shughuli zao. Kwa na sisi tumeona hivi kwa namna rahisi kabisa. Ni akili tu inayotumika, ni akili tu inayotumika kuwezesha kufanikisha vitu vya namna hii. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Utaishi. Sisi hatukubariki hewa. Pokea baraka. Sisi tunakufundisha kanuni ya kupiga kazi na kuwa makini kwenye matumizi. Sio toa, toa michango, toa, toa. Tasali hili kanisa hata miezi 6.
Miaka hujasikia neno mchango, chombo cha sadaka chenyewe kimoja nini? Mimi napiga kazi, mke wangu anapiga kazi. Kwa hiyo hapa hakuna wakusubiri. Ukiangalia magari hapa pia na mengine wameondoka nayo, wameenda makazini, mengine wameyaacha hapa. Sijakwambia nakuonyesha vitu vya gharama, nakuonyesha akili. Wewe ukifikiria mbona magari yenyewe ya thamani ndogo, mbona ni kama sio mazuri, sio sikuonyeshe vitu vya thamani kubwa wala vizuri, nakuonyesha akili. Ukiwa mwaminifu kwa madogo, utakuwa mwaminifu kwa makubwa. Hili ni duka, hapa kuna vitu humo ndani, chumba namba 3 katika eneo la mita ama cha hatua 20 kwa 30. Hiki ni chumba, kuna mtu mwingine anaishi hapa katika moja wa watendakazi anaishi hapa hapa tu, tukaona hapana, kulingana na moyo alionao, bidii alionayo, awe na kachumba na moyo alionao, kwa sababu mimi mchungaji naishi hapa, si lazima tuanze kuangalia na wengine waishi hapo. Kwa hiyo unaona pana ni kachumba, chumba namba 4 hapa. Ukitoka hapa ile chumba namba 5 hapa, chumba namba 5, chumba namba 5 humu kuna tumeweka vyombo, baadaye tutaviweka pale juu. Huko watu wa Mungu wanajifunza hapa. Chumba namba 5 kuna, na baadaye nafikiria watoto wangu mabinti wako wengi mle ndani, nije niwalete hapa, lakini ni chumba tu ambacho kiko safi mahali fulani, wanajifunza hapa, wanajifunza vyombo hapa, tumeweka vyombo kadha wa kadha, vingine tutavitoa tutaweka pale juu, vingine tutaweka kanisani kule, sababu sisi kwetu maisha ni injili na kazi, maombi, ibada, injili na kazi. Tuko na askofu wetu hapa ajifunza kupiga kinanda, funza kupiga kinanda si haba. Kuna jambo ambalo huwa linanikera si kidogo, jambo ambalo linanikera si kidogo. Kuna watu mnaita wasomi, lakini ukiingia mahali unasikia halmashauri, unakuta vyoo vichafu. Ukienda mahali mnaita maaskofu makanisani, vyoo vichafu, mpaka mtu anapiga hesabu kwenda kazini ama kwenda kanisani, anachopiga hesabu ni vyooni nitakokutaje. Sisi si haba, vyoo hivi si kwamba vya siku nyingi sana, ni vya leo, ni vya zamani sana. Chini tumeweka vyoo, nyumba juu pana chumba. Ni vya zamani, lakini walau ukiingia chooni hui na pressure ile, pressure kuvikuta vya njano njano, vichafu vichafu. Hapana, hapana. Ukiingia chooni unaona walau si haba sana, masinki si haba, marumaru si haba, kunaonekana hui na pressure ile kubwa, ingawa mara moja moja utakutana na wasioweza kutumia vizuri, lakini hata wasipotumia vizuri lazima maandalizi yawe, uangalizi uwe mzuri, uangalizi uwe mzuri. Hivi ni vyoo upande wa wanawake, upande wa wanawake matundu mawili haya, lakini upande wa wanaume pia matundu mawili kwa sura kama hii. Uone tu kwa haraka haraka kwa sura kama hii. Mnajiita wasomi, mnajiita wa kiroho, mnajiita mmesomea Biblia, lakini mtu akiingia chooni kuchafu, unapolala pachafu, wewe unakumbuka tai tu na suti ndio unahisi ni akili, lakini wakati ukitaka kwenda uwani unapiga hesabu mara kumi kumi, nitaendaje, nitawezaje? Hivi kwa nini? Mimi ninachojua kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Najaribu kuonyesha tu vyoo kwa haraka haraka. Huo ni vya njano njano, huo ni ukomavu, lakini ni masinki ya siku nyingi. Nyie wekeni choo, wekeni choo na kuna ndani ya wiki moja, mwezi mmoja tayari sinki limeshakomaa. Sisi kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukija hapa utakuta hii ni ngazi kwenda chumba kilichoko huko juu, lakini chini ya ngazi tumeweka sehemu ya haja ndogo kwa wanaume. Tumeweka sehemu ya haja ndogo kwa wanaume ambapo tumeweka vitu kadha wa kadha. Una press tu ukimaliza haja ndogo, una press tu maji yanatoka mahali fulani, maji yanatoka mahali fulani, press maji yanatoka mwaza. Lakini ukiangalia juu ni ngazi, ni kama kwenye ndege tunajaribu kubalance mazingira ili tu pashiwe na eneo ambalo halina tija, pashiwe eneo ambalo halina tija. Na hapo nafikiria pote kupafunika hapa ili mtu akiwa humu ndani full time awe mahali ambapo hawezi kulowana, hawezi kulowana. Ukiingia hapa utaona huko juu ni chumba. Mwanzo nilitaka iwe ofisi, baadaye nikaona ni mbali, ofisi nikaiweka pale chini. Lakini vile kuna chumba Safi kabisa kwa ubora mahali fulani. Haya magodoro watu wakija kukaa kuomba, kila mtu kwenye godoro lake analalia, lakini wakati mwingine wanaruhusu watu wengine walalie magodoro hayo. Weka na michele humu na mahindi na vitu kadha wa kadha. Unaona tu kabisa kaeneo kadogo, lakini tumeweza kuplani vitu vingi vya kawaida. Pesa kidogo, uwezo mdogo, 1000, 2000, 3000, 5000 tunayokuwa nayo inafanya makubwa. So, nyie ni matajiri sana. Nyie mna no. Shilingi 2000, 3000, 1000, 5000 mnayokuwa nayo inafanya mambo makubwa, inafanya mambo makubwa. Nataka nikuonyeshe haya hapa, nitaanza kuingia kwenye vyumba sasa. Kwa hiyo hapa sasa kuja ni chumba namba 7. Hapa ni kwa ajili ya wanawake kubadilishia nguo.
Ingia ndani.
Kubadilishia nguo na kubadilishia watoto. Tukiwa kanisani nakuwa na watoto wadogo, kutoa pampasi na vitu kadha wa kadha, lakini na wakati wa mkutano kubadilishia nguo, kwa sababu sisi kulala kwa sehemu kubwa tunalala kanisani. Nalala kanisani. Kwa hiyo ni kubadilishia tu nguo akina mama. Na humo tumeweka kuna michele, kuna mipunga, kuna macherehani, kwa sababu si kila mahali penye nafasi tunajaribu na kazi ya uzalishaji iwe inaendelea. Humo kuna vitambaa vya kupambia kanisani, humo kuna vyombo vya kutumia, sahani, vikombe kutumia kanisani kwa chakula. Hicho ni chumba namba 7, na hapa tunakwenda sasa chumba namba 8 ambapo ni studio, ili tujiepushe na kutoatoa fedha kidogo ninayopata, nyimbo zile ninazoimba basi zinatengenezwa hapa hapa kanisani. Na nilipoenda sound room mle siyakuonyesha kamera, lakini bila shaka mnafahamu hata video tunashutia hapa hapa. Kwa hiyo hapa ni studio, hapa ni studio, na humu ndani ukiingia humu ndani basi utaona tu kabisa kumekaa kistudio kweli kweli, kumekaa kistudio kweli kweli. Na kuna hii nimetunza vitabu hapa, vitabu vile ninavyoandika vimetunzwa hapa. Kwa hiyo tunavyouza tunakuja nachukua hapa, kuja nachukua hapa. Ametoka producer wangu ni Okovu, alikuwemo humu, ametoka, ndo anayetengeneza muziki, mtoto wangu Okovu. Mimi nataka kumwandaa na kumtengenezea mazingira ambayo katika hali yoyote awe na uwezo wa kuzalisha ama kufanya makubwa. Nafikiria awe na uwezo wa kufanya makubwa akingali mdogo. Kwa hiyo ndo anayetengeneza muziki humu ndani. Na wakati fulani tulimkuta, lakini sasa nadhani ametoka. Basi kutoka hapa chumba namba 8 unakuja chumba namba 9 katika eneo la hatua 19 kwa 28 ama 30 kwa 20, hatua sio mita. Basi pana vyumba 15. Lakini nataka nikuonyeshe akili, uwezo wa kuishi. Hii ni ofisi ya mchungaji, ni ofisi ya mchungaji. Uwezo wa kuishi kwa gharama ndogo. Una vitu vichache, una vitu vidogo, pesa ndogo, lakini unaweza kufanya makubwa. Moja ya kitu ambacho kinafanya sisi tufanye makubwa, kwa kweli hatuna pesa za kujilinganisha, kwenda kula vyakula huko, kwenda mahotelini, kujionyesha nina hela. Eneo ambalo tunataka Mungu atuhekimishe sana na tusaidie sana ni pamoja na matumizi ya fedha, ili kitu kidogo kifanye makubwa, lakini pia kumcha Bwana tuweze kuwa na akili ya kufanya makubwa kwenye eneo dogo ama kwenye uwezo mdogo. Kwa hiyo hapa ni ofisi ya mchungaji, ofisi ya mchungaji. Twende, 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 twende. Ili eneo nimesema hapa ndio tunapofanyia ibada kwa sasa, kwa sababu humu ndani tunaonekana tunakuwa tumetengana sana, lakini hapa ndio tunapofanyia ibada. Hapa tunapoingia hapa, tukiingia hapa tutapita kwenye vyumba na mpaka kuna mlango mwingine unaotokea kanisani ambao waweza kutokea hapa ama ukatokea pale kwa kuingia hapa ndani. Sasa twende, niko na kuonyesha akili ambayo utakayefikiria kuja kusali ujue unakuja kuchukua akili kikosi kazi. Nimesema kitu kimoja kwamba usije wale wanasema mchungaji mkali, ukienda pale atatukaripia, sikukaripii kila mtu. Naanza kwanza Uone faida ya kutokuwa mzembe. Mimi ninachokaripia ni wazembe tu, ni uzembe, kwa sababu sipendi utabike, sipendi uishi kwa shida, sipendi uishi kwa shida. Kwa hiyo hiki ni chumba namba 9, namba 9, lakini nikijenga kwa ajili ya wokovu, lakini baadaye imejikuta lazima tuwe na uzalishaji wa hapa na pale. Kwa hiyo kuna cherehani, kuna mafundi, kuna shughuli za kila namna, kwa sababu si kama ni kulala kwa sehemu kubwa ni kanisani. Kwa sehemu kubwa kama ni kulala kanisani, hivi vitanda ni mapambo tu, wanadamu wajue tunayaweza mambo yote. Hapa ni kabati, kabati ya nguo. Huyu unajua tunayaweza mambo yote. Hey, kabati ya nguo, chumba ambacho tumekiweka kwa ajili ya wokovu, vitanda double decker mahali fulani. Na ukiangalia hiki ni choo, ili wakati mwingine basi asitoke kule nje kwenye vyoo vya kanisa, tundu la 5 katika vyoo, eneo lenye vyumba 15, eneo lenye jengo la kanisa ina sehemu ya wazi. Kija hapa, hapa ni sebuleni. Hii ni kabati ya vyombo, kabati ya vyombo. Hii ni oven, hii ni oven, na chini juu hapa ina majiko ya gesi, plate 4. Hii rice cooker, hii ni mat cooker. Hii jiko lingine la gesi na kwenda speed kidogo, tungi ya gesi pale chini na vitu kadha wa kadha. Baada ya hapo kwenda hiki 10, 11, kama si 12. Hapa tunaingia sasa, hapa ni sebuleni. Nikwambia sitakuonyesha vitu vya thamani kubwa sana, nitakuonyesha tu uwezo wa kujipangilia na kuishi kwa utaratibu ambao lau mtu wa aina yoyote anaweza kuona sio mjingajinga kivile. Ukiona hapa, hii ni friji, ni friji kubwa, lakini kwa sababu ya mengi ninayofanya hata kuhifadhi vile vitu tu matunda matunda tu gharama gharama chocolate chocolate, sisi hatuna. Ukipata ndizi, ukipata maziwa, ukipata maji tu ya kunywa unayaweka humo, tunyanya tuwili tutatu unaweka maji, tumeweka hapa, basi tunakinga na kinga hapa. Ni friji tu mahali fulani, friji safi kabisa. Aka ni kadining hivi tunavyoona, hivi vyombo unavyoona dining hii, viti hivi ina miaka karibu 12 kama si 10, imenunuliwa mwaka 2011, 12, 11, 12, lakini bado viko kwenye muonekano wa sura kama hii na namna kama hii. Haya, kichumba namba 12 kama si 13 kama si 11 kama basi jazia hii sebule, sebule hapa hii ni ya kutotolesha mayai, kutotolesha mayai. Ingawa bado anajaribu kuifanyia mazoezi ya hapa na pale ili fanya kazi vizuri. Zipo mashine hizi zaidi ya 8 10, vijana wangu wanafanya kazi mahali kwa wanataka wanapotosha vifaranga iwe rahisi tu. Kwa hiyo hii nahitaji hii incubator hapa safi kabisa mahali fulani. Kija hapa ni chumbani napolala mimi nalala eneo hili la kanisa. Sikuonyeshi vitu vya thamani. Sikuonyeshi vitu vya thamani. Na kuonyesha vitu ambavyo vinafanya tu siku ziende. Siku ziende. Sio vya thamani sana, lakini kikaa hii ni spring. Kikaa inakutikisa namna hii ni spring. Sio vya thamani kivile. Sio vya thamani kivile. Sio pa thamani, hapana vitu vya thamani ni chumba fulani la thamani, hapana. Ila tu ni eneo ambalo naishi hapo. Naishi hapo. Hiyo kabati tumetunza mavazi na vitu kadha wa kadha hapa chumbani safi kabisa. Tumekaa. Na ukija hapa chumba namba 12, 13, 14. Haya, ukija hapa unakuja hapa tuna mashine ya kufulia nguo na tunazianika hapa hapa, tunaziweka hapa hapa. Kiujumla yenyewe inakausha kiwango ambacho unaweza kumalizia kwa pasi, lakini ili tu isiwe kwa kuwa sasa vitu vingi hatukaushi kwa muda huo kwa pasi, basi tunaanika humo ndani na hazichukui muda kwa sababu zinakuwa zimekauka kwa asilimia kubwa. Nataka usiteseke, nataka usiteseke. Maisha ya kufua kwa mikono zilipendwa, tafuta njia. Hizi mashine sio gharama kubwa, ingawa mimi ya kwangu hii nilinunulia China moja kwa moja nilipokwenda, kwa sababu nilikuwa sipendi mkango na tabia. Kwa hiyo hii ni LG kilo 15, ni original kweli kweli. Hii ni ya gharama, lakini zipo Almaarufu inaita za Mchina, lakini hii ni ya Japan. Inazoita za Mchina, nunua tu hiyo hata 400,000 500,000 itakusaidia kufua nguo. Lakini ukija huku ni chooni, bafuni, chooni. Si unaona tu, unaona kuna vitu viwili vitatu vinakwenda pale, shawa pale inafunguliwa maji, kuna mashine ya push, utasimama tu hapo utaoga vizuri. Basi unaona tu huku ni bafuni, huku ndani chumbani nakotokea mimi, basi kuna bafu lake, kuna choo chake huko huko ndani, kuna kila kitu huko huko ndani. Ukiangalia hapa ni mahali tunafulia nguo, mahali tunafulia nguo, kushanika humu ndani, sio nje. Nguo za ndani humu hazichangamani na wa nje. Hapa ni chumbani. Ukiangalia hapa ni chumbani, hapa ni sebuleni. Hivyo ndo narudi sasa, hatupitii ya sebuleni, unarudi kuingia kanisani. Kwa mimi wanapita hapa, naingia kanisani moja kwa moja, naingia kanisani hapa. Tatuia radhi, kuna watu wanaomba na hatuwezi tukawazuia. Kuna watu wanaomba hapa ni kanisani, ambapo wakati mwingine huwa tunatingana, baadaye tunaona tutoke nje. Utaniwia radhi kama usikii sauti vizuri, watu wanaomba na pengine tu kidogo wapunguze sauti, punguze sauti. Hapa ni kanisani ambapo ndipo tunakutanikaga kufanya ibada, lakini baadaye ukiangalia mazingira si haba sana, si haba sana, yanaonyesha akili, yanaonyesha ufahamu kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukiangalia mazingira yanaonyesha kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bila shaka umeona madhabahu, umeona spika, umeziona pale nje na zingine ziko ndani. Umeona madhabahu ile nyingine pale na vitu kadha wa kadha. Hivi ni vitu ambavyo ni pambo, huwa vinawaka. Unaona rangi, mazingira yalivyo. Si haba mtu wa Mungu, si haba, si haba, si haba. Hii ni sound room nyingine ya humu kanisani. Sound room, namo kuna vyombo, namo kuna jozi ya vyombo vya kutosha. Kuna mixer, kuna booster, kuna crossover, kuna equalizer, meza yake na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ina push vyombo vya kanisani tunapokuwa kanisani wakati wa usiku, tunapofanya ibada ya Telegram kwa pamoja na watu wote walioko kote ulimwenguni, basi tunafanyia kanisani kwa sababu ya baridi huku Mbeya. Lakini siku za ibada Jumatano, Jumamosi, Jumapili tunafanyia nje. Nikwambie nini mtu wa Mungu? Niseme nini? Niseme nini juu ya akili ya ibada? Nakwambia tu, karibu Kikosi Kazi, nyumba ya hamasa, nyumba ya akili. Ukija kusali hapa, hapo nakuja kuchukua akili inayoshikika, akili inayoonekana, akili inayoshikika, akili inayoonekana. Sasa nikupeleke huku nyuma ambapo sio eneo letu, lakini kuna mtu ambaye tumemuomba. Kwa hiyo kuna vitu viwili vitatu tunaviweka sasa, tunaviweka kiupangaji, tunaweka kiupangaji vinavyo sio bora sana, lakini tunaviweka kiupangaji. Ukiangalia tundu lingine la choo liko pale na kuna watu wanafuafua nguo huku. Tundu namba 8 la katika vyoo ambavyo viko hapa, watu tu ni wachache, lakini tunahakikisha kila kitu kiko sawa. Naona nimesahau kuonyesha sehemu ya kisima tulicho drill pale nje kanisani, lakini watu wanakuja wanachota maji, wanafua nguo, mashine, maji yapo muda wote. Kwa watu wanafua nguo lao, tumepunguza gharama za hapa na pale. Kwa hiyo jiko wakati wa makongamano na mikutano liko hapa, tunapikia hapa, tumejenga hapa, jenga hapa. Ukiingia ndani kumekaa kikongamano kongamano, ukawa ndani kumekaa kimajiko majiko ambayo yana hendo, mzigo mzito wa watu, mzigo mzito wa watu. Hii jiko hapa, hii jiko hapa mahali fulani, na huku tunafuga fuga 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 Batabata huku, sungura, kuku huku, ndo tumekuja kwenye mapambano yenyewe sasa. Kanga, bata, kuku, ili usichangishe changishe watumishi kwa mchungaji, chakula hamna, nyama anakula maharage, afugage, alimage, afanyage kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Sio anzishe kanisa awe mchungaji awe anakula bure. Kwa hiyo tunafuga fuga kuku huku, tunafuga fuga bata huku, si haba, si haba, si haba. Tunapunguza michango, punguza michango. Naona kuku wale, bata wale pale mahali fulani, mahali fulani, na kama hiyo haitoshi, utaenda mahali huku utaona kuna sungura, utaenda mahali huku utaona kuna sungura. Huku tumeweka
Bata mzinga hujawaona?
bata mzinga, bila shaka wataonyesha wakati mwingine, wataonyesha wakati mwingine, lakini kuna kuja vijana wameweka makambi kidogo ya muda, kambi ya muda, wanakaa huku, kaa huku. Naona watumishi wa Bwana wako wanajaribu kuangalia mazingira huku, wanajaribu kuangalia mazingira huku, wanaweka weka vizuri. Hapa tunajaribu kuweka kufuga samaki, wanatoa maji ili waingize maji mengine, toa maji ili waingize maji mengine. Lakini hapa ni mahali tunaposhutia ili tutoe background. Mahali tunaposhutia tumejenga kwa temporary, lakini najaribu palete maana kwa watu wa video productions. Wanajua kwamba vitu vya aina hii vina maana gani. Tambara blue ina maana gani, nyekundu ina kazi gani, blue ina kazi gani, na kwa nini pawe hivi? Kwa sababu ni watu ambao sio eneo letu kabisa, ndio maana tumejenga kwa temporary kwa sura kama hii. Ukija Kikosi Kazi unakuja kutafuta akili. Akili sio kufanya vitu vya thamani vya gharama kubwa. Akili ni vitu vidogo kuvifanya viwe vinashangaza. Nikwambieje mtu wa Mungu? Nimeongea kwa mapana sana hapa, kwa nataka kusahau. Huku ni banda la sungura. Huku ni banda la sungura. Naona tu si haba humu sungura, si haba. Si haba, wamo tu wa kutosha, humu wamo wa kutosha sungura. Wamo wa kutosha, na tunafikiria tafute njia ikiwezekana tuwaweke hata pale Dar es Salaam. Wawe wengi tu, wawe wengi, wawe sungura, wawe wengi tu, wawe wengi. Wawe wengi tu, wawe wengi, ili inawezekana unapokuwa na tu una kanjanja, una njanja mahali unakapiga kamoja, kama haitoshi basi unauzauza, unapatapata shilingi 2000 mbili, tulakilaki utu, na kuwa hatuko mbali na wewe. Siku nyingine, wakati mwingine, mimi mwenyewe nitapita kwenye sehemu wanakofanyia kazi vijana, madukani, maofisini, niulize hata wanao majirani zao, uchapakazi wao ukoje, ni baraka kiasi gani hapa. Nitauliza live ili uweze kujua. Sisi tunahamasisha kuwa na akili. Utakatifu ni kufanya vitu vingi kwa utaratibu mzuri, mambo ya kijamii. Kwa nafikiria utakatifu kwetu sisi tunajazwa Roho ili atusaidie kuwa na akili za kufanya vitu kwa ubora, sio wa kubwabwaja bla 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 bla. Unatoa sadaka, jamaa anatajirika na kuwa na hela, anakuwa na magari mazuri na nyumba nzuri, we bla bla bla. Bwana atatenda, Bwana atafanya. Sisi hatuna roho aina hiyo. Sisi roho anakusaidia wewe kufanya vitu vya ubunifu na vitu vya akili. Ndio maana hapa ni mahali tunapobatizia, mahali tunapobatizia maji yameshakaa muda mrefu sasa, inabidi tuyatoe. Ni mahali tunapobatizia, tuna vibuni kwa temporary, tutafute ni kwa jinsi gani tutakuja kufanya sasa cha moja kwa moja, cha moja kwa moja. Nisemeje mtu wa Mungu, hii ni shamba tunalima, huwa tunapanda bustani. Nadhani mvua ndio zimenyesha sasa, tuona mahindi ndio yanaota, baadhi ya mboga mboga ndio tumeotesha. Baada ya siku chache tutakupigia picha, tutakuwa tumeshaweka vizuri kabisa hapa na mazingira yako safi. Nimeongea mengi.
Naamini kuna watu wamefuatilia mpaka mwisho. Tuna kikosi kazi kwenye mikoa mbalimbali, unaweza ukaenda hapo, lakini tuna kikosi kazi wanaokuwa mmoja mmoja katika karibu mabara yote ya dunia yaliyopo duniani, Marekani, Ulaya, Australia na mahali kadha wa kadha. Unaweza ukawa sehemu, hata waliotoka Marekani, walio Ulaya, walio wapi, mara nyingi akili tulio nayo hapa huwa inawafanya wafanye kwa ubora zaidi mahali waliko. Kumcha Bwana ni chanzo cha akili, chanzo cha maarifa, chanzo cha hekima, ni chanzo cha uzima, ni chanzo cha kuishi vizuri bila maumivu ya moyo, bila maumivu, magonjwa, bila namna yote. Uombewi, upakwi mafuta, ulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Sisi kwa maneno tu na ibada ndio tunavyojifunza. Kansa imekimbia, pumu imekimbia, kisukari kimekimbia, hatuna yale mapepo. Mapepo toka toka, mapepo, mapepo ni shida. Ukishamfundisha mtu kuishi vizuri, kufanya kazi vizuri, hata mapepo yanakimbia. Mapepo ni shida. Ndio maana naona hawa wakemea mapepo akienda bungeni hayaanguki, akienda kwenye mawizara mbalimbali hayaanguki, akienda ikulu mbalimbali hayaanguki. Nini? Wale wana uwezo. Ukienda kwa wazungu mapepo hayaanguki. Vinginevyo wale wamecheza dili, wamekupandikizwa na mapepo, itakuwa nao unaona, baadaye mzungu anakubali, anaamua kuanguka, iza kwa sababu ya dili ama kwa sababu ya udogo wa akili. Mapepo ni shida. Ndio maana walio na mapepo wanaanguka sana mapepo ni wenye madeni mahali, anafukuzana na mume wake na mke wake. Mapepo ni shida. Ukishazuia mlango wa shida, mapepo hayaingia, hayakai. Kwa hiyo sisi ukija hapa, ugonjwa utakukimbia bila kuangushwa chini. Nisemeje? Acha niseme kwa leo inatosha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.